بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، حث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaendelea na madarasa haya ya usuli katika kitabu cha Imam Shirazi cha Al-Luma na tumefika katika mabahithi ya umumi, na dalili ambazo inajuzu sisi kufanyia nini takhsisi nazo. Asema Sheikh Faslu, wa amma qawlu rawi fala yajuzu takhsisu al-umumi bihi. Naam, ايش هذا? Asema wa amma qawlu rawi, yani neno la yule mpokezi wa hadithi. Mfano kuna mtu amekuja akapokea hadithi, sawa, kisha akaongeza maneno kadhaa pale katika upokezi wa hadithi, maneno yake kando, ambayo si katika hadithi, sio katika ile nasi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amepokea yale maneno kisha akafanya takhsisi. Hukumu yake ni nini? Yani ibara ilikuwa am, akaja yeye akafanya takhsisi. Je, inakubalika takhsisi hii? Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wa amma qawlu rawi, ama neno la rawi. Na hapa mpokezi wa hadithi haimaanishi sahaba peke yake, la, aweza kuwa si sahaba pia, ama haimaanishi kuwa ni tabi'i peke yake, la, bali hata kama ni sahaba. Kwa hivyo hapa aingia arrawi am, imma ni sahaba au si sahaba, hukumu ni hii atakayoeleza. Asema fala yajuzu takhsisu al-umumi bihi, basi haifai kufanya takhsisi ya umum kupitia hiyo kauli ya nani? Kauli ya rawi, haiswihi kwetu. Wagala ashabu Abi Hanifa rahimahullah, na wamesema ama wakasema baadhi ya watu wa madhehebu ya Abi Hanifa, yajuzu, inajuzu kwa wao. Wanasema nini? Inajuzu. Kwa sababu gani? Wao taban illa yao ni kuwa li'annahu a'lamu bigara'in alhal, kwa sababu yeye huyu ama hao watu wa Abu Hanifa wao wanajua zaidi zile qarina, yani ile tukio, hali iliyokuwa, mpaka wakaja wakafanya takhsisi mpaka ile nafsi ikashuka. Yani wao wanajua kwa sababu gani labda imekuja, ilikuja katika hali gani. Basi wao wakifanya takhsisi kwa kulingana na madhhabi ya Abu Hanifa, wakifanya takhsisi, ile takhsisi inafanya nini? Inapita na inasihi ile takhsisi inakubalika yani. Asema Sheikh, wadalilu ala annahu la yajuzu, na dalili ya kuwa haijuzu kwetu sisi, huwa anna takhsisahu yajuzu an yakuna bidalilin wa yajuzu an yakuna bishubha. Asema dalili ya kuwa haifai kukubali takhsisi yao maneno yao, asema huwa anna takhsisahu, inawezekana kuwa ile kukhasisisha kwake yajuzu. Hapa yajuzu ni kuwa inawezekana, yajuzu ay yumkinu, sawa, yajuzu an yakuna bidalil, ay yumkinu an yakuna bidalil, yani inawezekana ikawa ni kwa dalili wa yajuzu an yakuna bishubha, na inawezekana kuwa ni kwa ajili ya shubha. Yani manake yule rawi ana, manake tukisema shubha hapa hatumaanishi shubha ati jambo ambalo ni kama aqida potofu, la la la, shubha ni kitu ambacho si dalili kiuhakika. Kwa ufupi, mtu aweza dhani ni dalili, kumbe uhakika si nini, si dalili. Sasa hapa kihakika haya masala yamejengewa ya kuwa huyu ambaye ni rawi anaweza kuwa anafanya takhsisi lakini kwa ijtihadi yake. Anaweza kuwa ile takhsisi anayofanya ni kwa ijtihadi yake, na ikiwa takhsisi anayofanya ni kwa ijtihadi yake, basi yawezekana iwe ile ijtihadi yake imetokana na dalili, na inaweza kuwa ile ijtihadi yake si sahihi. Ndio maana inatokana na nini? Kwa ajili inatokana na shubha. Ndio asema sasa Sheikh rahmatullah alayhi, fala yutraku dhahiru bishak, basi haitoachwa ile dhahiri kwa ajili ya shaka. Haifai kuachwa ile dhahir kwa ajili ya shaka. Dhahir yani tukusudia nini hapa dhahir? Tukusudia ile am. Manake am ni dhahir. Yani lafdhi ikija ni am kawaida katika madhehebu yetu, na nafikiri imeshawahi kutangulia ama itakuja, kuwa sisi kwetu kitu chochote ambacho ni am yashmulu jamia afradihi dhahiran. Am yoyote ikija kwetu, basi ile am ujue inaenea zile Vile vitu vyote vinavyoingia chini ya am, lakini dhahiran, upande wa dhahir, sio nassan, bikhilaf yani bagia au baadhi almadhahib. Sasa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo kwa sababu inaenea zile afradi zote ama inaenea watu wote chini ya ile am, lakini kidhahiri, hii ndio inaitwa dhahir. Ndio akwambia hapa shekhe, fala yutraku dhahir, ile am ambayo ndo dhahir haiwachwi bishaki, kwa ajili ya shaka. Je, huyu ametegemea shubha au ametegemea dalili, ametegemea jitihadi yake, ama ametegemea maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Sasa ile ni shaka, sisi tuna shaka huyu rawi, je, kweli ile anayoitegemea ni dalili ama anayotegemea, yani kufanya takhsisi sasa, anayotegemea ni dalili ama anayotegemea ni nini? Ni shubha. Kwa sababu hatuna uhakika pale, hatuachi ile dhahir ambayo ni nini? Jarayanu al-am ala umumihi. Asema shekhe, wakadhalika, na vile vile, la yajuzu tarku shay'in min adh-dhawahiri biqawlihi. Angalia hapa. Na pia vile vile haifai kuacha kitu chochote katika dalili zozote nyingine, sio katika am peke yake, bali dalili yoyote. Dalili imekuja ina maana dhahir na ina maana muqabil adh-dhahir, yani ile maana nyingine ni dhaifu kidogo. Asa la yajuzu tarku shay'in, haifai kuacha kitu chochote min adh-dhahir, katika vitu ambavyo ni dhahir, biqaulihi, ay biqauli rawi, kwa neno la rawi. Rawi amepokea kitu, sisi tukaiwacha, tukasema bwana afwan, rai yani itwaje, imekuja hadithi ambayo ni dhahir ama aya ambayo ina maana dhahir na ina maana ambayo ni dhaifu, ambayo si dhahir yani. Sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Basi ile rawi akaja akasema kuwa ile maana nyingine ndiyo nini, ndiyo imekusudiwa pale. Je, twafaa kuacha maana dhahir? Akwambia la, wala yajuzu, wakadhalika la yajuzu tarku shay'in min adh-dhahiri biqawlihi, mithl an yahtamila al-khabaru amrayni, mfano iwe imekuja habari, hadithi imekuja iwe ina ihtimali ya amri mbili, wa huwa fi ahadihima adhhar, na hiyo habari hiyo katika moja ya zile maana mbili ina nguvu zaidi, ni adhhar yani. Asema fayasrifuhu rawi, basi yule rawi afanye nini? Aiondoe ila al-akhar, aipeleke katika ile maana nyingine ambayo si dhahir, ambayo si ile maana ina nguvu. Asema fala yuqbalu dhalika minhu, basi hiyo haikubaliki kutoka kwake. Shaona kwa sababu gani? Ha? Asema lima bayannahu fi takhsis al-umumi, kwa ajili ya lile ambalo tumelibainisha sasa hivi katika takhsis al-umum. Tumesema umum ama al-am ni dhahir, sio jarayanu al-ami ala umumihi, hiyo ni dhahir. Kisha kufanya takhsisi ile ni muqabil al-dhahir, ni kauli ambayo ni kinyume cha dhahir, na tukasema haifai kuacha dhahir kwa ajili ya shaka. Pia vile vile hapa hatufai kuacha maana ambayo ni dhahir kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya shaka. Kwa sababu ulama wanasema nahnu mutaabaduna bima rawa la bima raa, yani sisi tumeamrishwa tufuate, tuabudu kulingana na alichopokea yule rawi, sio kulingana na alichokiona. Nahnu mutaabaduna bima rawa la bima raa. Naam. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wa amma idha ihtamala al-lafdhu amrayn. Ama ile lafdhi sasa ikiwa ina ihtimali, yani kuwa na vitu viwili, maana mbili. Asema ihtimalan wahidan, angalia hapa tofauti. Ihtimalan wahidan, yani ihtimali ya sawa sawa, 50-50 kwa lugha yetu. Yani neno limekuja maana yake ya kwanza na maana yake ya pili zimetoshana, ama ihtimali ya maana ya kwanza imetoshana na ihtimali ya maana ya pili, yani hakuna dhahir, zote mbili zimefanya nini? Zimefanana, sawa. Ai ihtimalaini mutasawiyaini, yani idha ihtamala al-lafdhu amrayni biihtimalin mutasawi, yani ihtimali zimefanya nini? Zimetoshana. Sema fasarafahu ila ahadihima, basi yule rawi akaja akaitukua ile hadithi ama ile nasi akaipeleka katika moja ya zile maana mbili. Mithl ma ruwiya an Umar karramallahu wajha, mfano wa kitu wa ile iliyopokewa kutoka kwa Saidina Umar karramallahu wajhahu annahu, mimi kwangu nuskha yangu imeandikwa karramallahu wajhahu. Sasa sijui kwingine, ama labda hapa kwangu ni makosa, ni Umar na inafaa kuwa Ali, labda mtu ahakikishe inshallah. Asema annahu humila qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kuwa annahu hamala au humila, yani mabni al-majhuli, kwa Saidina Umar anasema ile neno limebebwa, au annahu hamala, yani yeye Saidina Umar alibeba qaulahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, neno lake Mtume rehma na amani zimfikie yeye akisema adhahabu bidhahabi birriba illa ha wa ha, dhahabu kwa dhahabu ni riba isipokuwa ha wa ha. Ha wa ha maana yake Akhdhan wa ataan, yani isipokuwa ikiwa ni yadan biyad, kupeana hapa kwa hapa. Asema yani Saidna Umar neno hili illa ha wa ha ime ala alqabdhi, yani hamala gaula nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala alqabdhi, kwa maana ha na ha maana yake nini? Qabdhi, yani kupeana, au alqabdhu fil majlis, yani kupeana, kupokezana katika nini? Katika ile majlisi ya aqdi. Asema sasa fagad gila. Sasa hili neno la Umar kuwa Saidna Umar bwana mtume amesema ha wa ha, na hili neno ha wa ha halina dhahir, maana ni yani yaweza kuihtimal maana hii maana hii maana hii. Sasa Saidna Umar akaja akasema maana yake hapa ni alqabdh, ile ha wa ha ni nini? Ni kupokezana katika nini? Katika majlis. Sasa aendelea, natija yake nini? Maanake wa amma ile pale kuna maana ya sharti pale, sio? Kuna sharti mutadhammin fi amma, sio? Sasa asema fagad gila, jawabu lake sasa fagad gila, basi imesemwa. Ona hii gila ni sigha tadhif, yani hii maulama wanatuambia qila ni sigha ya nini? Ya tadhif, yani kama ambaye hii kauli yeye shekhe hajairidhia, kama ambaye ameichukua kuwa ni dhaifu. Anasema annahu yukbalu dhalika, imesemekana kuwa yukbalu dhalika, inakubalika hiyo, liannahu a'rafu bimaana alkhitab, kwa sababu yeye huyu sahaba, yeye huyu mpokezi anajua zaidi maana ya khitabu, yeye ni mwarabu zaidi kuliko sisi. Sasa ikiwa yeye amekuja akatuambia maana yake ni hii, na zile maana mbili zilikuwa zimetoshana, yani ihtimali zake, basi kauli yake inafanya nini? Inachukuliwa. Hiyo ni kauli ambayo yeye ameidhaifisha. Lakini asema katika nuskha yangu sasa, katika nuskha nyingine utaona hakusema hivi, yani kuna ibara hapa wagala Sheikh al-Imam rahimahullah. Hapa makusudio ni yeye mwenyewe huyo al-Imam Shirazi. Sasa yawezekana kuwa hapa ibara hii katika baadhi ya nuskha isiwepo, yani kuanzia hapa waqala Sheikh al-Imam rahimahullah inaweza kuwa haiko, lakini hiki kipande cha pili ndio makusudio. Anasema wafihi nadharun indi, wafihi nadharun indi, na kwangu mimi hapa kidogo kuna nadhar, yani hajaridhia itwaje kadhia hii, kauli hii ni yeye hajafanya nini, hajairidhia. Na hajairidhia kwa sababu gani? Maulama wanatuambia li anna hadha arrawi kad yukhti fi ijtihadihi, kwa sababu huyu rawi anaweza kukosea katika ijtihadi yake, sio? Anaweza kukosea katika ijtihadi yake. Kwa hivyo ndio maana al-Imam Shirazi ama Sheikh Shirazi kidogo amekuwa na nini, taradudi katika masala haya. Haya, asema faslun, hiki ni kigawanyo. Asema wa amma al-urf wal ada, ama urfi mazoea ya watu wal ada, na ada za watu. Asema fala yajuzu takhsisu al-umumi bihi, na hii haijuzu kufanya takhsisi ya umumi kupitia hiyo, sawa. Isipokuwa maulama wanatuambia hapa kuna tafsiri kidogo, isipokuwa ile ada ilikuwa tangu wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, illa idha kanat al-ada yani fi waqti an-nabi wa agarraha sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa ile ada ni kitu ambacho kimetokea tangu wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kitu kimezoeleka tangu wakati wa Bwana Mtume, na yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaikiri, akafanya ikrari yake, akaikubali. Pale tu ndio inaweza kuwa ile ada ikafanya nini, ikafanya takhsisi. Kwa hiyo asema shekhe, sababu gani ada na urf haifanyi takhsis? Asema lianna shar'a, kwa sababu sheria lam yudha ala alada, sheria haikuwekwa juu ya ada, yani sheria haikuwekwa kwa ajili ya ada ama kuja kwa maslahi ya ada, la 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 la, wa inma wudi'a fi qawli ba'dhi an-nasi ala hasabi al-maslaha. Kwa hakika si lingine isipokuwa ile sheria imeletwa, imewekwa, imeletwa kwa kauli ya baadhi ya watu. Sasa yani baadhi ya maulama asema ala hasabi al-ada, ala hasabi al-maslaha, afwan, ala hasabi al-maslaha, kulingana na maslahi ya wanadamu. Wa fi qawli al-bagina, na katika kauli ya wale maulama waliobakia, ala ma arada Allah ta'ala, ndio ni imewekwa juu ya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyataka. Yani hapa nini amaanisha shekhe? Amaanisha shekhe sheria imekuja, na kuja kwa sheria imekuja, yani maulama wamekhtalifiana, je, imekuja kwa ajili ya maslaha ama imekuja kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu anataka? Baadhi yao wanasema ndio ni Mwenyezi Mungu anataka kwa namna yoyote, lakini mara nyingine haina maslaha. Baadhi yao wanasema hivyo, wengine wanasema la, bali imekuja kwa maslahi. Kwa hivyo kauli ni mbili tu, hakuna alokuja akasema ati sheria imekuja kwa ajili ya ada, hakuna. Ima sheria imekuja kwa maslahi, ama sheria imekuja hata kama si kwa maslahi, lakini ni kwa matakwa ya nani? Ya Allah jalla jalalu. Yani kuna vitu vingine wao wanamaanisha, kuna vitu vingine labda havina maslahi. Ni baadhi ya maulama ndo maneno yao ni hayo. Kwa ufupi ni hakuna aliyosema kuwa sheria imekuja kwa ajili ya ada, na kwa ajili sheria haijaja kwa ajili ya ada, basi haiwezi kufanya nini? Ile ada haiwezi kuwa ni mukhassis. Ndio asema shekhe, wadhalika Wadhalika la yagifu ala al-ada, na hizo zote hivyo vote vitu viwili, ile maslahi na matakwa ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, la yagifu ala al-ada, haisimami kwenye ada, yani haitegemei ada. Sawa. Faslun, asema wa amma takhsisu awwali al-aya bi akhiriha wa akhiriha bi awwaliha, wa amma takhsisu awwali al-aya bi akhiriha wa akhiriha bi awwaliha fala yajuzu dhalika. Naam, asema Sheikh rahmatullah alayh, ama kufanya takhsisi ya mwanzo wa aya kwa mwisho wake na mwisho wake kwa mwanzo wake, haifai. Fala yajuzu dhalika, haifai kufanya takhsisi, yani aya moja mwisho ikawa ati imefanya takhsisi mwanzo wake, au mwanzo ikawa imefanya takhsisi mwisho wake, haifai. Bali kila moja kama kuna upande wa umum inabaki katika umum, katika kama kuna ile kipande kingine kinabaki ni khas, kinabaki katika kukhas, yani inabaki katika takhsisi yake. Asema mithla gaulihi ta'ala, mfano wa neno lake Mwenyezi Mungu, nafikiri mfano utaeleweka zaidi. Asema walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wa hadha am, asema fi raj'iyya, maana ya aya ni mwanamke ambaye amepewa talaka, mwanamke aliopewa talaka yatarabbasna bi anfusihinna, ama wanawake waliopewa talaka basi watafanya eda, wataketi eda, watangoja kwa nafsi zao thalathata qurui, qur'i tatu, qur'i tatu. Kama tunavyojua ile khilafu baina Ahnaf na Shafi'ia, maana qur'i hatuingii huko, lakini yule mwanamke ataketi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Naam, kwetu yani qur'i ni tuhri baina haidhataini kama tunavyojua. Kwa hivyo asema shekhe hapa huyu hawa, yani Mwenyezi Mungu Jalla Jalla asema hawa wanawake ambao wameachwa wataketi eda lao ni qur'i tatu, itwaje tahara tatu. Asema wa hadha amun fi raj'iyya. Sasa angalia asemaje shekhe, na hii ni am fi raj'iyati wa ghairiha, na hii aya kipande hiki ni am kwa mwanamke ambaye ni raj'iyya, talaka yake ni raj'iyya, wa ghairiha, na mwanamke ambaye talaka yake si nini, si raj'iyya. Hapa sijui kama yani manake haya ni masala ya lazima kule kwenye fiqhi, lazima mtu ashawahi kugusiwa, ashayajua. Unajua kitabu hiki si kitabu cha mustawa wa kwanza, ni mustawa wa pili. Kwa hivyo mwanafunzi lazima ashajua, yani hapa akisoma kitabu hiki lazima anajua tofauti ya rajia na eda ambalo si rajia ama talaka ambayo si rajia. Kwa ufupi, rajia ni ile talaka ya kwanza au ya pili kama haijauzwa, yani kama haijakuwa ni talaka ya kununua, kama si khul'i. Talaka ya kwanza au ya pili kama si khul'i inaitwa rajia kwa ufupi, yani ikiwa bado katika eda inaitwa rajia. Sasa asema shekhe huyu mwanamke, yani hii asema shekhe hii aya ni am kwa mtu ambaye anaweza kumrudia mke wake kwa talaka ambayo ni rajia ama talaka ambayo si nini, si rajia. Sawa, yani mwanamke yoyote ambaye ametalikiwa, hii ndio eda lake. Asema shekhe, thumma gala fi akhir al-aya, kisha akasema mwisho wa aya. Taban hii yeye yazungumzia tu hii aya. Taban kuna aya nyingine inayozungumzia kuwa mwanamke ambaye ana mimba basi eda lake ni akifanya nini, akitoa lile mimba. Hayo ni mambo mengine. Anasema thumma gala fi akhir al-aya, kisha akasema mwisho wa hiyo itwaje, mwisho wa ile aya, wa buulatuhunna ahaqqu biraddihinna, na waume zao wana haki za kuwarudisha. Angalia hapa, asema sasa hii kipande hiki cha mwisho, wa hadha khasun birrajiyat, na hii ni khas kwa rajia. Manake rajia tumesema ni ile ambalo eda lake mwanamke, yani mwanamume anaweza kumrudia. Sasa asema fayuhmalu awwalul aya ala al-umum, basi inabebwa ile mwanzo wa aya juu ya umumi yake, yani maana yake ni am, si ati uje useme kwa hivyo pale ya kwanza almutallaqat imekusudia almutallaqat arrajiyat. Tumeelewana sasa hapa ha? Yani manake tungesema kuwa kipande cha pili kinahasisisha kipande cha kwanza, pale mwanzo isingekuwa ni almutallaqat ni am, ingekuwa ni walmutallaqat ai arrajiyat, wale ambao wameachwa talaka ya nini, ya rajia. Tumeelewana eh? Asema lakini Sheikh la fayuhmalu awwalul aya ala alumum, mwanzo wa aya inabebwa kwa umumi yake, wa akhiruha ala alkhusus, na mwisho wake inabaki vile vile ni khas, wala yukhassu awaluha bi akhiriha, wala haikhasisishi mwanzo wake kwa mwisho wake, lijawazi an yakuna gusida bi akhiri alaya bayanu ba'd ma ishtamala alayhi awwalu al-aya. Yani na kwa sababu gani haifai kukhasisisha mwanzo wake na mwisho wake? Kwa sababu kuna uwezekano kuwa iliyokusudiwa Iliyokusudiwa kwa ile mwisho wa aya ni kubainisha baadhi ya yale mambo ambayo yamefinikwa ama yamebebwa kwa mwanzo wa aya. Fala yajuzu tarku al-umumi bi awwaliha, basi haifai kuacha ile am iliyo katika mwanzo wa nini, mwanzo wa ile aya. Yani yeye amaanisha hapa mwisho wa aya inazungumzia talaka ya rajia, sio? Ikiwa mwisho wa aya inazungumzia talaka ya rajia, haimaanishi kuwa pia mwanzo wa aya ilikuwa inazungumzia talaka ya rajia. Manake yawezekana kuwa ile mwisho wa aya ilikuwa tu inataka kubainisha baadhi ya kipande cha kwanza, si ati inataka kubainisha yote yaliyomo katika kipande cha nini cha kwanza. Hii ni nini? Ni uwezekano. Kwa sababu ya uwezekano huu sisi hatuwezi kuhasisisha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya uwezekano huu lazima sisi tubakishe kipande cha kwanza cha aya kibaki ni am, na kipande cha pili cha aya kibaki ni nini? Ni khas, kama ilivyokuja kwenye nini? Kwenye aya. Naam. Kisha asema shekhe bayanul gauli fi lafdhi alwaridi ala sabab. Naam, itakuja inshallah katika madarasa atakayokuja. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.